Alright, asante sana. Na ikiwa ni pasi na kupoteza wakati, ndugu brother, wapenzi watazamaji, tunakuja kwa kuingilia kwenye sehemu ya tatu ya sinema yetu ya matiktokers hapa nchini Kenya. Mwanzo tunakuja kupata kumbe this time round ndo basi mazishi ya kijana wetu Josh Wonder na Ajib Gathoni ilikuwa inafanyika. Mwanzo mtazamaji, kama uliweza kutizama sehemu ya pili, Ajib pamoja na Josh Wonder waliweza kutumiwa karabushta wakatambarizwa. Na sababu kubwa kwa nini waliweza kumalizwa ni kisa na maana, badala ya Josh Wonder aende kupigana, alianza kulamba midomo, kulamba midomo. Wale Wajerumani wakatuma karabushi, na kwa hivyo jamaa yetu pamoja na Manzi wakalipuliwa kumalizwa. Na ikawa hivyo ndivyo hivyo, mtazamaji, elewa, mtu akiaga dunia huwa basi anashindikizwa, unaondoka hapa duniani, na Wakristo ama basi wanadini huwa wanaamini kwamba watu wanaendanga mahali pengine. Kwa hivyo Josh Wonder na Ajib Gathoni wakazikwa. Ruti ni za mwanzo mwanzo. Delta Force Kenya ama ukipenda The Rescue Mission, na ndo title kamili ya Horror Cinema. Asante sana. Na mtazamaji, ukweli wa mambo ni kwamba licha ya kwamba basi hawa wana TikTok walikuwa wameweza kukomboa masenari kwa jina la Kinuthia, Kinuthia alijaribu vita zote mpaka akanyamba kuua hawa basi Wajerumani, lakini wakawa ni wengi na wakazidi nguvu. Na tukuje kupata kumbe, mtazamaji, waliweza kukamata mateka kina Azziad, kina Hati Love, kina Lucy Smiles mpaka Flirty Carlos Makosa. Wote mtazamaji wameweza kukamatwa, bila kusahau Joyce G Smile, The Kinywa, Parit mpaka hule jamaa wa Mavinini pia yeye alikamatwa, jina lake ni Yashin Comedy Makosa. Na ikawa hivyo ndivyo hivyo, siku nenda siku rudi, tukuja kupata 6 months later na kupeleka moja kwa moja hadi upande wa kaskazini magharibi wa kusini mwa mashariki, yani northern, eastern, western, upande wa Ujerumani. Sasa hapa ndo tukuje kupata mtazamaji, kumbe hawa majamaa wamekuwa mateka, yani they are prisoners of war, na wameweza kushikwa stari kama hiyo. Lakini usije ukasahau kumbe msaliti ni manzi yetu Aliyakana, na tunakuja kupata this time round ndiye huyu na bwanake ni nani? Kapinto. Walala yaye, achekia maneno. Asante sana. Flirty Carlos mtazamaji, wameishi kuteswa mpaka kuna siku mtazamaji, Flirty Carlos aling'olewa kama kagari kamoja, maskini wa Mungu. Walala yaye, hawa Wajerumani dangama dangamanya. Aha, mtazamaji usije ukasahau huko ni upande wa Jerumani na nyakati ni za usiku usiku. Flirty Carlos yuko hapa, kina Azziad wote wako hizi, lakini sasa hebu tukuja kupata kuna usiku fulani huyu manzi Aliyakan alikuwa anapiga stori na bwanake Kapinto. Eli wa Kapinto, mtazamaji, ni mtu ambaye anapenda kubonga. Wakipiga stori kama hiyo, walishtukia nini? Chukia maneno. Walianza kuvamiwa. Kumbe Chuck Norris alikuingira na kikosi cha wana Delta Force. Asante sana. Chuck Norris wameweza kutumwa basi na serikali ya Kenya kuja kukomboa hawa matiktoka. Chuck Norris sasa akawanza chunga sana Aliyakan. Chuck Norris yuko Arizona hizi. Sasa waacha mtazamaji matiktoka umwone Chuck Norris walienjoy. Asante sana. Sasa tutarudi kuweza kutengeneza mavideos. Walalayaye wana Delta Force. Ikawa ni mission accomplished, basi ni kumaanisha matiktokers wote wameweza kuchomolewa. Lakini mtazamaji, ukweli wa mambo ni kwamba licha ya kwamba wametolewa ndio, lakini baina yao kuna msaliti mwingine. Mambo bado.